Yaani swala kuridhishwa sio leo tu. Tokea muda mrefu Simba liridhishi mpaka sasa hivi. Yaani tokea muda mrefu Simba liridhishwi kwa sababu yaani hili mimi nitarudia mara kurudia. Simba haina viongozi wa mpira. Simba haina viongozi wa mpira. Simba kuna matapeli wa mpira. Chanaelewa? Alafu tuwape salamu akina Agi, akina KMC Wanda, au akina Mapama hao, akina Pasi Milioni, akina Kisugu.
Mapama ndio nani?
Chanaelewa? Sisi sio wajinga. Kuchukua yai ambalo limeoza kutupakia rangi kutuambia yai mzima. Sisi tunajua kila kitu kinachoendelea Simba.
Wamefanya nini hawa?
Chanaelewa? Hao wanaweka mbele kutupoza sisi. Chanaelewa? Yaani wanaweka mbele kutupoza sisi, Simba itakuwa hivi, Simba itakuwa hivi, Simba hivi, msijali. Njoni uwanjani, sijui maneno watu maneno, sio pesa shilingi ngapi.
Wale wanachukua hela wale.
Tunawaambia Simba sio ya kwao. Wasijione wapo karibu na viongozi kwamba sisi hatuna akili.
Wakajisahau.
Na sisi tunao uwezo kufanya uchawi wanaofanya wao. Chanaelewa? Sisi tunaweza kufanya uchawi wanaofanya wao, lakini tunajua tunaigharimu timu. Ukifanyia uchawi timu yako unaigharimu wewe mwenyewe. Na kama kweli una uchungu na timu, wangesema kama viongozi nyinyi matuzingua. Mechi ya Namungo na Simba, KMC Wanda alikuwa pale, alikuwa anaunyaunya. Oh, mimi nimwambia viongozi, nikaenda kwa viongozi, sio anisema, sio nakuaje. Basi mimi na bwana nikae kimya, sasa kuongea na waandishi wa habari. Alikataa kuongea na waandishi wa habari pale. Chaelewa? Leo hii sio mpaka ngapi ngapi huko tayari shakaa tayari. Waanza kuongea, oh, mechi ya kesho kutwa sio inakuaje, njooni uwanjani hamna shida, sio kwa pale palikuwa hivi. Chaelewa?
Huoni kama wanafanya hivi ili msigawanyike?
Nimekuambia hivi, Simba tazidi kugawanyika.
Kwa namna gani?
Simba ishapotea, viongozi hamna.
Una uhakika gani?
Simba wakika gani? Wao yaoni. Leo hii mpaka leo hii nikuuliza wewe, kocha wa fitness yuko wapi?
Naambia bro
Leo hii kocha wa fitness yuko wapi Simba?
Kila kitu kinakuja kwa mchakato.
Kwa mchakato. Sasa mimi nakwambia sasa, mimi ukinipa timu ya Simba ile pale, mimi ndio kiongozi. Cha kwanza kwanza yule kocha viungo Mtunisia yule anarudi pale Simba. Kabla ya yote.
Hadi Mzilani.
Sijui mnaelewa? Mimi ninapewa Simba kwa akili yangu mimi hapa. Kwa akili yangu hii. Cha kwanza namrudisha kocha yule Mtunisia viungo, anakaa pale anafanya kazi. Alafu naangalia wala kina Miquissone wale hawana shida yoyote. Yaani ni uzito tu wa mwili. Mchezaji anakimbia kama bata mwenye mayai.
Nani huyo?
Si wachezaji wa Simba. Wachezaji wanakimbia kama bata mwenye mayai. Yaani kauli kwa tamaa vipi?
Huoni kama hizi kauli zinawakatisha tamaa wachezaji wenu?
Tunawaambia ukweli, wanakimbia kama bata, hawana fitness ya kutosha. Na hiyo inasababisha kwa sababu ya kutokuwa na kocha wa viungo aliyokamilika. Yule Mtunisia ni kocha wa viungo aliyokamilika. Kwa nini simrudishe? Kaka, unaweza kumuoa mke ukakaa naye, ukamwacha kwa makosa, kwa sababu makosa yake yeye. Lakini ukakaa ukajua huyu mwanamke nimemwacha kwa makosa yangu mwenyewe, unamrudisha na kaa naye, maisha yanaendelea. Kwa nini kocha simrudishe? Kuna nini hapa? Anataka shilingi ngapi? Sisi tuambie. Timu inakaa siku 10 na kitu, haina kocha viungo.
Kwa hiyo mko tayari kuchanga kumleta kocha viungo?
Sisi tumechanga mpaka uwanja kaka, uwanja kuchangia uwanja.
Sembuse kocha.
Ujengwe.
Bilioni ngapi mpaka sasa hivi? Washakula wale. Tumechangia wao, sisi washakula wale.
Kwa mnataka kuchanga kuleta kocha viungo.
Matapeli wale. Yaani sio kocha viungo tu. Watuambie sisi timu haina hela. Shanaelewa, timu ya Simba haina hela, tuambie mashabiki wa Simba na wanachama.
Mbona wamesajili sasa kama haina hela?
Sawa wamesajili. Sasa kama wamesajili, kuondoa ngoma juani. Umemchukua mke unamhudumia. Usiwazilishe watu kwa kumchukua mke itwa kuona mioa. Unamhudumia yule mke. Kuoa sio shida, unamhudumia.
Ndio maana wanacheza.
Ale kila siku avae. Kucheza sio tatizo. Si ndio tunasema yale, anacheza unamhudumia ipasavyo. Afu wachezaji, yaani itakiwa hata boko aongee, aseme.
Muulizeni ana ushahidi kwa haya anayosema.
Unaelewa? Aseme.
Au mwa muulize maswali.
Umeelewa? Aseme kwamba jamani Simba sisi wachezaji tuna shida 1 2 3. Yes kapteni.
Sasa hii sare tu unaongea namna hii, mngepoteza ingekuwaje?
Aseme. Mimi siwezi kuongea sare. Nifuatilie kaka. Mimi siwezi kuongea sare.
Sawa, leo tunazungumzia leo sasa, unaongea namna hii.
Shida ya Simba sio leo tu. Shida ya Simba ni mwendelezo wa matatizo.
Toka msimu umeanza Simba icheze vizuri.
Yaani shida ni mwendelezo wa matatizo. Shida ya Simba ni viongozi wa Simba ni wabovu.
Lawama zinaanzia huko.
Bila maelezo kaka.
Leo hiyo umekuwa wabovu kaka.
Kwani leo tu?
Kaka, Simba imechukua ubingwa misimu minne huko nyuma.
Mfululizo.
Kiongozi alikuwa nani?
Kiongozi kwa nani? Kwani kiongozi anaweza kubadilika kama mbovu?
Jibu basi swali kwanza. Kiongozi alikuwa nani?
Mahojiano unafanya huku ndugu yangu, tukimaliza utahojiwa na huyo. Kwa nini?
Naweza kumjibu.
Sawa, tuna
Inaweza kama watu wenyewe hao tunasema.
Inaweza kama ndio watu wenu wasema hao.
Kina nani hao?
Ha? Si ndio hao machawa wa viongozi mamluki? Inaweza kama mamluki kweli.
Mbona mmegawanyika?
Unaelewa? Inaweza kama mamluki kwa sababu Simba kama yaani huyu kama anapenda Simba kwanza angepiga kelele tokea mwanzo.
Lakini huyu mwana Simba mwenzenu.
Unaelewa? Hata kama mwana Simba inaweza kama mamluki.
Nisikilize bwana.
Kuna jamaa yule kina Simba, kuna majamaa wa Simba mbona wengi tu tunawajua.
Kwani shida Simba au shida mamluki? Kwani shida Simba? Ndio akina Kimziwanda akina Agi.
Wanavaa jezi za Simba tunawaona. Anazungumza
Ehe, swali la msingi.
Kwa sababu ni maoni yake.
Haya.
tunaangalia mambo ya leo.
Ni maoni yake.
Nimekuambiaje kiongozi anaongoza taasisi. Inafika hatua uongozi unamshinda unaachia ngazi. Ndio maana ukiweka ukoma viongozi.
Lakini ni maoni yake.
Unaelewa?
Wewe umezungumza, amekuacha naye ametoa maoni yake.
Ndio wake Mangungu akatoa geni.
Sasa hivi kiongozi kina nani?
Washachoka kuongoza Simba.
Hii timu ya
Hawezi kubali vipi? Haya, timu ya Simba imecheza mzuri.
Lakini naye ametoa maoni yake.
Maoni yake tunafahamu, amesema kwa kipindi hicho. Ila ukizungumzia Simba sasa hivi, shida ipo kwenye uongozi.
Huyo anaangalia kipindi hicho.
Shida ipo kwenye uongozi.
Wewe unaangalia kipindi hicho. Kipindi hicho cha kazi gani sasa?
Murtaza Mangungu, Try again, wajitathmini. Simba sisi tunaumia. Sisi tunanunua jezi tunaichangia Simba.
Hakuna kaka cha wewe.
Kanunua jezi.
Hata kama ananunua jezi sisi tunapitia
Hapa hakuna cha wewe.
Umesikia? Ngoja niongee kwa.
maumivu.
Timu haijulikani ni ugonjwa wa
Tunapitia maumivu makubwa.
Wewe unawamudu hao.
corona au ukimwi, tumaamini.
Wewe unawamudu.
Nisikilize. Umesikia? Sisi hawa mashabiki wakati usajili umekamilika, sisi hawa ndo tulisema viongozi wetu hawana deni. Sijui mnakumbuka waandishi wa habari?
Kwenye usajili, sawa, kwenye usajili.
Mnakumbuka kwamba viongozi hawana.
Mimi huyo anaongea, nataka nimuulize swali moja.
Sasa anachowalaumu huyu viongozi kwenye upande gani?
Na wakaahidi kwamba na miongoni mwa ahadi kwamba mtaifunga Yanga, si ndio?
Asante. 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 Ngoja nimpe mfano hai.
Nisikilize.
Ngoja nimpe mfano hai.
Umesikia?
Kaka.
Hiyo swala la kuifunga Yanga, umesikia? Swala la kuifunga Yanga huwezi ukatoka tu moja kwa moja kwa sababu tutaifunga Yanga, tutaifunga fulani.
Wewe ni mwana Simba. Wewe ni mwana Simba. Nikuulize swali dogo tu.
Huu ni mpira.
Sio kuifunga Yanga.
Sawa.
Wewe.
Kiongozi kama kiongozi hawezi kuzungumza hayo. Mwenye uwezo, hata kocha mwenyewe anajua mpira.
Umesikia? Umesikia?
Hawezi kusema mimi nitawafunga wale.
Shida sio kuifunga Yanga.
Sawa. Hawezi.
Au shida sio kutufunga sisi Yanga. Hiyo sio shida.
Wewe ni mwana Simba.
Shida ya Simba mwendelezo wa Simba mbovu.
Wewe ni mwana Simba. Wewe ni mwana Simba.
Simba, ngoja nikwambie kitu. Simba hata kama ikicheza timu yoyote duniani hapa, hata kama timu kutoka polini
Nataka nikuulize swali moja, wewe mwana Simba. Wewe mwana Simba.
Lakini yeye ametoa maoni yake.
huko, ikiamua kutafuta goli inapata.
Nataka nimuulize hivi, yeye kama ni mwana Simba, ili timu ifanye vizuri, kuna uongozi bora, kuna ushirikiano baina ya uongozi, wanachama, wachezaji na mashabiki.
Kwa hiyo mnavyosema uongozi, endapo uongozi hautabadilika lakini timu ikabadilika, uongozi utakuwa bora tena ama mtataka watoke?
Kwani mtoto wako amekuwa mwizi, ukimwambia mwizi akibadilika kuna ubaya?
Kitu ambacho mashabiki ukiangalia mashabiki tuko peke yetu, viongozi wako peke yao, timu iko peke yao.
Mwanao ukimwambia mwizi unaiba na akabadilika inakuwa vibaya?
Je, nataka tuulize, timu
Sio vibaya eh. Basi wajue kama viongozi wale sio viongozi wa mpira, na
Leo
ina wachezaji wazuri, timu ina wachezaji wazuri, timu ina wachezaji wazuri, timu ina wachezaji wazuri.
akitaka badilike wale viongozi wa mpira. Umeelewa? Wale viongozi sasa hivi sio viongozi wa mpira, na akitaka wabadilike wa viongozi wa mpira.
Shida ni nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba hapa mantiki ni kwa ajili ya mechi ya leo. Ushanielewa? Sisi tumecheza na Agosto, tumeingia makundi msimu uliopita. Tumefungwa sisi. Umeona? Tumefungwa na Horoya mechi ya kwanza.
Unarudisha msimu uliopita.
Hatujapata. Ngoja nikupe mfano.
Na mimi nitakupa mfano wa msimu uliopita.
Sawa, nisikilize.
Msimu uliopita tulimfunga Yanga.
Tumefungwa na Horoya.
Msimu uliopita tulimfunga Yanga, mwaka huu tumefungwa.
Mimi nazungumza klabu bingwa, mimi nazungumza klabu bingwa.
Usizungumzie msimu uliopita.
Mimi nazungumza klabu bingwa.
Zungumzia sasa. Msimu uliopita.
Kitu cha leo sikiza nikwambie.
huyu anaweza kumzungumzia
Mantiki.
Usituambie masuala ya mwaka jana.
ex wake wa zamani.
Sikiliza basi nikwambie.
Masuala ya mwaka jana usituambie.
Huyu anaweza kumzungumzia ex wake wa zamani kwa mambo mazuri.
Wewe vipi? Wewe unatuambiaje?
Wewe unaweza ukamzungumzia ex
Wewe unatuambiaje msimu wa mwaka jana?
Anaongea basi moja moja tunasikilizana.
wako wa zamani kwa mambo mazuri.
Anaongea moja moja tunasikilizana.
Huwa unamzungumzia ex.
Hapana. Wewe ni mamluki.
Ngoja niwaambie.
Mambo ya zamani achana nayo, tunazungumzia
Wewe ni
Ngoja umesikia?
mambo ya leo.
Sikiliza nikwambie.
mamluki shehe.
Amuoni hivi mnawapa
Tatizo la
Kama Simba.
Ni
msemo sasa
Simba, umesikia?
mamluki.
wapinzani?
Bora tuwape.
Mnaonekana mmegawanyika.
Bora tuwape viongozi waone walikosea.
Ngoja.
Bora
Simba
Umesikia kaka?
tuwape.
hajagawanyika.
Tatizo
Sio mwaka jana.
Simba hajagawanyika.
Simba ishapotea hadi muda huu.
Mpira tunahitaji tuzungumze leo shehe.
Sawa?
Mwaka jana ni mwaka jana.
Ajiulize kitu gani kilichomfanya baba.
Sasa tunakuja na mada.